Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wamarekani watoa maoni tofauti tofauti kufuatia mdahalo wa makamu wa rais wa vyama vyote vya Republican na Democratic uliofanyika Jumatano usiku kuelekea uchaguzi mkuu Novemba 3. Baada ya mahakama kuu ya Kenya kutoa hukumu dhidi ya washukiwa wa ugaidi Jumatano, Wakenya wanatarajia kuwa idara za usalama nchini humo zitaongeza juhudi za ulinzi. Marais wa Misri na Kenya wafanya mazungumzo kuhusiana masuala mbalimbali ikiwemo mzozo wa bwawa la kufua umeme Ethiopia, biashara, usalama na amani katika eneo. Hujambo, ni Alhamisi Oktoba 8 mwaka huu wa 2020. Naitwa Mary Mgawe, natumaini umekuwa na siku tulivu kabisa. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na tunaanza na habari kuwa Wamarekani wengi wanahisi mdahalo kati ya makamu wa rais Mike Pence na wa Republican na mgombea mwenza wa chama cha Democratic Senator Kamala Harris haujazungumzia jambo lolote jipya, na wagombea hao mara nyingi hawakujibu maswala walioulizwa na mwendesha mdahalo Susan Page. Hata hivyo, mwandishi wa Sauti ya Amerika Mike O'Sullivan anaripoti kwamba swala la jinsi utawala wa Rais Donald Trump ulivyokabiliana na janga la COVID-19 lilichukua nafasi ya juu wakati rais na baadhi ya washauri wake wakiwa wanaugua ugonjwa huo. Abdu Shakur Abud anatusimulia zaidi.
Everybody knows that NAFTA cost.
Kulingana na utafiti wa maoni wa vyombo vya habari mbalimbali ni kwamba Wamarekani wamegawika karibu sawa juu ya nani ameweza kutetea vilivyo ajenda yake katika mdahalo wa kwanza na wa pekee wa kugombania kiti cha makamu rais uliozungumzia masuala mbalimbali ya ndani, uchumi na kimataifa, lakini kugubikwa na habari juu ya kuambukizwa kwa Rais Trump na washauri wake wa White House na virusi vya korona. Akianza tu mdahalo, Harris amesema Trump amekabiliana vibaya sana na janga hilo la korona.
Senator Harris and Vice President Pence, thank you for being here. We'll move on to the next.
The American people have witnessed what is
Wamarekani wameshuhudia kile ambacho ni kushindwa vibaya sana kufanya kazi kwa utawala wowote katika historia ya nchi yetu.
Haijawa hivyo, alijibu Pence akidai Trump alisitisha safari kutoka China, kitovu cha virusi hivyo, akipunguza kasi za kusambaa kwa ugonjwa mwishoni mwa mwezi Januari.
And again, the American people deserve to know Joe Biden opposed President Trump's decision to suspend all travel from China.
Kwa mara nyingine tena, Wamarekani wana haki kufahamu kwamba Joe Biden alipinga uamuzi wa Rais Trump kusitisha safari zote kutoka China.
Zaidi ya hayo, Pence na Harris walizungumzia juu ya namna utawala wa Trump ulivyokabiliana na uchumi, sera za kigeni, mabadiliko ya hali ya hewa, ukosefu wa ajira na hasa vita vya biashara na China.
Politics of people's lives. The reality of confidence in
Is because of a so-called trade war with China.
Kwa sababu ya hicho kinachotajwa vita vya biashara na China, Marekani imepoteza fursa 300,000 za ajira katika viwanda.
Pence kwa mara nyingine akipinga jambo hilo.
lost the trade war with China. Joe Biden never fought it.
Tumepoteza vita vya biashara na China.
Joe Biden has been a cheerleader for communist China through over the last several decades.
Joe Biden hajapata kamwe kupigania vita hivyo. Biden amekuwa mtetezi wa China ya kikomunisti mnamo miongo kadhaa sasa.
And again, Senator Harris, you're entitled to your opinion.
Swala tete kwenye mdahalo lilikuwa pia mvutano kati ya Republicans na wa Democrats juu ya kuteuliwa kwa jaji mhafidhina Amy Coney Barrett kuchukua nafasi ya Ruth Bader Ginsburg aliyefariki mwezi uliopita katika mahakama kuu ya taifa.
Auto industry, and you voted against it.
Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kazi kubwa ya wagombea kiti cha makamu rais katika mdahalo, hata hivyo, ni kuepusha kufanya
So let's set the record straight. Thank you.
China is still
makosa yatakayoumiza msimamo wa wagombea mwenza wao.
They are building up what might end up being a significant nuclear.
Na Profesa Andra Gillespie wa chuo kikuu cha Emory anasema wote waliweza kutetea sera zao vizuri.
In doing no harm. Now, Vice President Pence is in a different position because he's part of the incumbent. I think that they largely succeeded in doing no harm. Now, Vice President Pence is in a different position because he's part of the incumbent administration.
Ninadhani kwa sehemu kubwa walifanikiwa kutodhuru kampeni zao.
And so he has to answer for the failures and the successes of the Trump administration.
Hivi sasa makamu rais Pence yuko katika hali tofauti kwa sababu yeye ni sehemu ya serikali inayotetea madaraka yake, na hivyo ni lazima ajibu kasoro na mafanikio ya utawala wa Trump.
Naye Rich Meagher wa chuo kikuu cha Randolph Macon anasema mdahalo huu ulikuwa na umuhimu mkubwa katika uchaguzi huu ambapo karibu watu milioni 4 wameshapiga kura zao katika majimbo yanayoruhusu upigaji kura wa mapema.
I'll begin the segment by posing a question to each of you, sometimes the same question.
People don't vote for vice presidents, they vote for presidents. But this year it's different.
Watu hawampigii kura makamu rais, wanawapigia kura marais.
You have the oldest candidates ever. You've got one candidate who is the incumbent president who's been diagnosed with a
Lakini mwaka huu mambo ni tofauti. Tuna wagombea wawili wazee kuliko wakati mwingine wowote ule.
Tuna mgombea mmoja anayetetea kiti chake ambaye anaugua na ugonjwa mmoja wa hatari.
Na hivyo wagombea hao wa makamu rais wanalazimika kuwa tayari kuchukua nafasi ya rais ikiwa rais atafariki akiwa madarakani au hawezi kufanya kazi zake vilivyo. Abdushakur Aboud, Sauti America.
Naam, shukran sana. Basi tukitoka katika taarifa hizo za Marekani tuelekee Kenya ambapo tunaarifiwa kwamba baada ya Mahakama Kuu ya Kenya kutoa hukumu dhidi ya washukiwa wa ugaidi Jumatano, Wakenya wanatarajia kuwa idara ya usalama nchini humo zitaongeza juhudi za kuimarisha ulinzi, huku wananchi hao wakitakiwa wazingatie usalama kutokana na matukio ya kigaidi ambayo yameitikisa nchi hiyo katika miaka ya karibuni. Nimpishe mwenzangu Babdi kutuarifu zaidi.
Baada ya Mahakama Kuu kutoa hukumu dhidi ya washukiwa wa ugaidi Jumatano, mchambuzi wa masuala ya usalama nchini Kenya Mwenda Mbijiwe anasema kuwa kuchelewa kwa kutolewa hukumu miaka 7 baada ya shambulizi katika jumba la Westgate kumezifisha nyoyo familia za waathirika.
Hukumu hii imekuja imechelewa sana, hiyo ni miaka 7. Hatuonyeshi dunia nzima na Kenya nzima kwamba tunakabiliana na ugaidi kama miaka 7 baada ya ugaidi kutendeka bado haki haijapatikana. Haki haijapatikana kwa sababu katika sheria ya kukabiliana na ugaidi ya 2012, Prevention of Terrorism Act 2012, pale ndani imetengeza ile halmashauri ya kuwalipa ama kuwapa ridhaa wale waliodhurika katika mashambulizi ya kigaidi, inaitwa Terrorism Compensation Fund. Sasa ugaidi kama hukumu kama itachukua muda, basi na yule aliyedhurika atachukua muda kufidiwa.
Hata hivyo, Mbijiwe anahoji kuwa katika kutoa hukumu dhidi ya washukiwa wa ugaidi kote duniani, mara nyingi taifa hujipata tena pabaya iwapo idara za kiujasusi na kiusalama zitalegeza kamba, kwani itakumbukwa kabla ya shambulizi la Dusit, mahakama ilikuwa katika harakati ya kuhukumu washukiwa wa shambulizi la chuo kikuu cha Garissa.
Kenya na vyombo vya usalama wamakinike, manake tumeona duniani nzima mambo kama haya hutendeka. Unaona shambulizi lililotendeka pale Beirut, licha kwa anasema ni ajali, lakini uchunguzi unaashiria kwamba ni shambulizi lililofanyika wiki moja kabla ya wale walioshikwa wa Hezbollah kuhukumiwa, na ilitendeka wiki moja kabla ya hukumu ile. Kwa hivyo hawa jamaa hupenda wakati mwingine kutisha kabla ama baada ya hukumu kama hiyo.
Japo kesi hii iliahirishwa mara tatu, Wakenya wengi wanahisi kuwa serikali haijaweka bidii katika kuwatafutia haki waathirika wa shambulizi hilo. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukran Huba. Maafisa wa Misri wamesema mzozo wa bwawa kubwa la kufua umeme la Ethiopia ulikuwa miongoni mwa masuala kadhaa yaliyozungumziwa na marais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi na Uhuru Kenyatta wa Kenya mwanzoni mwa wiki hii. Viongozi hao wawili walikutana katika mji mkuu wa Misri, Cairo, Jumapili wakati Rais Kenyatta akirejea nyumbani kutoka Ufaransa. Shirika la habari la Reuters linaripoti kuwa taarifa za awali kutoka kwa msemaji wa Misri zinasema mkutano uligusia maendeleo ya hivi karibuni ya eneo na maslahi ya pande zote, haswa kuhusu swala la bwawa la Renaissance kwa sababu lilikubaliwa kuwa litaratibiwa na nchi hizo mbili katika kipindi kijacho juu ya hali hiyo nyeti na muhimu. Kenya haikutaja swala la bwawa na ilisema tu kwamba viongozi hawa wawili walijadili mada zinazowavutia ikiwemo amani, usalama, biashara katika eneo na majibu ya Afrika dhidi ya janga la COVID-19. Kenya ni mfuatiliaji katika mchakato wa upatanishi unaoongozwa na Umoja wa Afrika ili kutatua mzozo huo.
Umoja wa Mataifa umeonya kwamba siasa za chuki na kikabila nchini Guinea zinaweza kusababisha ghasia katika kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 18. Afisa wa ngazi ya juu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet na kaimu mshauri maalum kuhusu mauaji ya halaiki Pramila Patel wametoa wito kwa wagombea wa viti mbalimbali katika uchaguzi huo kujiepusha na kutoa maneno ya chuki. Rais Alpha Conde ambaye anagombea muhula wa tatu madarakani na wenye utata anaungwa mkono na jamii ya Malinke, huku mpinzani wake Cellou Dalein Diallo akiungwa mkono na watu wa jamii ya Fulani.
Japo wote wanasisitiza kwamba wanaungwa mkono na kila kabila. Watu 50 wamefariki kufikia sasa katika maandamano ya kupinga Rais Konde kugombea muhula wa tatu madarakani. Polisi wamekabiliana na waandamanaji mjini Jakarta katika maandamano ya kupinga sheria mpya ya kazi. Polisi wametumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji hao. Sheria ya kusimamia namna ya kuunda nafasi za kazi nchini Indonesia ambayo ilipitishwa na bunge inatarajiwa kubadilisha kwa kiasi kikubwa mfumo wa kazi na namna ya kusimamia mali asili nchini humo. Sheria hiyo ilipatikana baada ya mabadiliko ya sheria za awali 79 na inalenga kusaidia katika kuvutia uwekezaji chini ya utawala wa Rais Joko Widodo. Russia imesema kwamba Kyrgyzstan imeingia katika machafuko na kwamba Moscow ina jukumu chini ya mikataba ya sasa ya kiusalama kuzuia hali hiyo kuharibika kabisa. Russia ina uwanja wa ndege wa kijeshi nchini Kyrgyzstan. Maandamano yamekuwa yakifanyika Kyrgyzstan kufuatia uchaguzi wa bunge Jumapili ambao wakosoaji wa serikali na wafuatiliaji wa mataifa magharibi wanasema kwamba ulikumbwa na udanganyifu wa kura. Waandamanaji walivamia majengo ya bunge siku ya Jumanne na makundi yanayopingana yamedai kutoa madaraka. Makundi matatu ya upinzani yamependekeza watu wanaostahili kuchukua nafasi ya waziri mkuu kwa muda na kusimamia uchaguzi mpya katika miezi michache ijayo. Mwana ufalme wa Uingereza William na mwanaharakati wa mazingira David Attenborough wamezindua tuzo kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Inatarajiwa kwamba tuzo hilo la Earthshot litatoa suluhisho 50 kwa matatizo ya hifadhi ya mazingira ifikapo mwaka 2030. Karibu dola milioni 1.3 zitatolewa kwa washindi kila mwaka kwa muda wa miaka 10 ijayo. William amesema kwamba miaka 10 ijayo itakuwa mtihani mkubwa wa kukarabati dunia.
Na zilikuwa ni taarifa mbalimbali za kiulimwengu. Tuangalie habari nyingine ambapo shirika la biashara duniani limesema waziri wa biashara wa Korea Kusini na waziri wa fedha wa zamani wa Nigeria aliyesoma chuo kikuu cha Harvard wameshinda na kuwa wagombea wawili wa mwisho katika nafasi ya mkurugenzi mkuu ajaye, ikihakikisha nafasi ya mwanamke katika kazi hiyo ya juu kwa mara ya kwanza. Msemaji wa WTO Keith Rockwell amesema kwamba kamati ya uteuzi imewachagua Ngozi Okonjo-Iweala wa Nigeria na Yoo Myung-hee wa Korea Kusini kuingia katika duru ya mwisho ya kinyang'anyiro hicho inayotarajiwa kumalizika kwa wiki zijazo. Baraza Kuu la WTO lenye makao yake Geneva lenye wajumbe 164 lilimwondoa Amina Mohamed, waziri wa zamani wa biashara wa Kenya, Mohamed Maziad Al-Tuwaijri, waziri wa zamani wa uchumi wa Saudi Arabia na katibu wa zamani wa biashara wa kimataifa wa Uingereza na mtetezi wa Brexit Liam Fox. Mkurugenzi mkuu wa zamani wa WTO Roberto Azevedo wa Brazil alitoa tangazo la kushtukiza mwezi Mei mwaka huu kwamba ataacha kazi hiyo mapema mwaka mmoja kabla ya kumaliza muda wake, akitoa sababu za uamuzi wa kibinafsi. Hata hivyo, Agosti 31 aliondoka bila nafasi yake kuzibwa. Na katika habari nyingine, wizara ya mambo ya nje ya Azerbaijan imesema mapema leo kuwa mapigano makali yanaendelea kwenye eneo linalozozaniwa la Armenia la Nagorno-Karabakh na kwamba wapiganaji wa Armenia wamesababisha majeraha miongoni mwa wakazi. Taarifa kutoka wizara hiyo zimeongeza kusema kuwa vikosi vya Azerbaijan vimekamata na kuzuia vifaru pamoja na silaha nyingine za jeshi la eneo hilo lililojitenga la Nagorno-Karabakh. Serikali ya Armenia kwa upande wake imesema kuwa jeshi la Azerbaijan lilijaribu kufanya mashambulizi kuelekea kusini mwa mpaka mapema hivi leo. Ghasia kati ya vikosi vya Azerbaijan na Armenia kwenye eneo hilo zilianza Septemba, ambapo watu 27 wanasemekana kuuawa kufikia sasa. Eneo la Nagorno-Karabakh liko ndani ya Azerbaijan, lakini kwa muda mrefu limekuwa chini ya udhibiti wa vikosi vya kikabila vya Armenia vinavyoungwa mkono na serikali yao. Unaendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya tangazo hili na kuhakikishia tutakuwa na habari kemkem. Vile vile kwa wale wapenzi wa burudani tutakuwa na makala hiyo. Tutarejea baada ya muda mfupi.
Barabara kabisa, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tugeukie taarifa nyingine ambapo tiba za kiasili zimetia fora duniani licha ya kuwa baadhi hazijatambuliwa kisayansi. Dawa hizi za kiasili zimetoa tiba mbadala kwa magonjwa mengi tangu jadi. Huko Kenya, ripota wetu Salma Mohamed akiwa Mombasa anatuelezea kuhusu programu ya serikali kutambua kwa lengo la kuhifadhi tiba hizo na kuwafaidisha madaktari wa kienyeji. Tuitazame taarifa yake.
Jamii nyingi barani Afrika zimehifadhi kwa miaka mingi tiba mbalimbali za kienyeji kutibu maelfu ya magonjwa. Baadhi ya dawa za mitishamba zimetumika kutengeza tembe za kisasa kuponya maradhi mengi. Sasa dunia nzima iko mbioni kupata tiba au chanjo kwa ugonjwa wa korona. Nchini Kenya, wanasayansi na watafiti wameungana na madaktari wa tiba za kiasili kutoka matabaka na makabila tofauti kuhifadhi tiba hizo. Chini ya programu maalum katika Wizara ya Tamaduni, Turathi na Michezo nchini Kenya, wadau wanakutana na madaktari wa kienyeji kutoka pwani ya Kenya. Kusudi kubwa ni kuzitafiti zaidi na kuhifadhi tiba zitakazothibitishwa kuponya magonjwa mengi. Hii pia inatoa fursa kwa matabibu hao wa kiasili kuhusishwa katika kutafuta tiba ya korona.
Tunataka kuanza kutambua na kuhimiza matibabu ya miti ya kienyeji kwa sababu tunavyojua, ukiangalia kama nchi ya Uchina ambao ni ndio nchi ulimwenguni ambao inapata dola mingi sana kwa matibabu yao ya elimu na ujuzi wa kienyeji. Sisi kama nchi ya Kenya tumebaki nyuma sana. Hata kama tumetambua madaktari wa miti ya kienyeji, hatujaikuza kiasi ambacho tunaweza kuwa kinatambuliwa na kinatumiwa na watu wengi.
Hatua hii inafuta dhana kuwa tiba hizi ni za ushirikina, huku ikitoa fursa kwa ushindani kati yazo na zile maarufu za China. Hii pia ni fursa ya ajira kwa matabibu hawa ambao wamesahaulika.
Mpaka hizi dawa kwa kuwa zaweza kutiwa katika mahabara, ziende zifanywe research kama Wachina ambao wauza dawa wapata millions na billions ya pesa, na sisi dawa zetu zikikubalika, zikimeet zile standards, basi na sisi kila mmoja dawa zake zile atakuwa naye akipata pato.
Daktari Amos Lewa ni mtabibu wa kiasili ambaye pia anafanyia dawa zake utafiti wa kisayansi chini ya shirika la utafiti wa matibabu Kenya KEMRI. Mojawapo ya dawa alizogundua ni hii Zedupex, ambayo anasema inaweza kutumiwa kwa wagonjwa wa korona kuimarisha kinga yao mwilini. Dawa hii aliyoifanyia utafiti mwaka 2015 imekuwa ikitumiwa kutibu malengelenge.
Sasa tumekuja kuleta ufahamiano, kule kufurahikiana kwamba wakielewana na wanasayansi na ile sheria inayogusa kuhusu kule kukubaliana kwamba waweze kuleta mezani vile wanavyovipata kule kwao, miti wanaifanyia kazi, na ili wale wanasayansi ambao watachukua zile kwenda kutafiti, kusiwe na kwamba huyu amenipokonya, yule amenyimwa. No, tunataka that kind of association.
Salma Mohamed, Sauti ya Amerika, Mombasa.
Na tukitoka Mombasa, mwandishi wa mashairi wa Marekani Louise Gluck ameshinda tuzo ya Nobel ya fasihi mwaka huu bila kutarajiwa kutokana na mashairi yake yanayoangazia masuala ya utotoni pamoja na familia ambazo mara nyingi ametoa kwenye kaya pamoja na mitindo ya zamani. Gluck mwenye umri wa miaka 77 ametuzwa kutokana na sauti yake ya kipekee ya kusoma mashairi. Mwaka 1993 Gluck alishinda tuzo ya Pulitzer kutokana na kitabu chake cha mashairi cha The Wild Iris pamoja na tuzo ya kimataifa ya vitabu baada ya kupongezwa kwa kitabu chake cha Faithful and Virtuous Night mwaka uliofuata. Katibu wa huduma wa Academy Mats Malm amesema kuwa alizungumza na Gluck kabla ya kufanya tangazo la ushindi huo kwa umma. Mwenyekiti wa kamati ya kutoa tuzo ya Nobel Anders Olsson hata hivyo amesema kuwa inasikitisha kuona kuwa Gluck ametuzwa wakati hajapata umaarufu mkubwa wa kimataifa, wakati pia kazi zake zikuwa hazitafsiriwi kwa lugha tofauti na Kizungu.
Naam, na tukirudi kwenye siasa za Marekani kuelekea uchaguzi mkuu, katika mdahalo wa kwanza wa wagombea urais uliofanyika Septemba 29 katika jimbo la Ohio, Rais Donald Trump alionya kwamba hatokubali matokeo ya uchaguzi kwa kura zitakazopigwa kwa njia ya posta, akidai kuwa mfumo huo umejaa udanganyifu. Ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona, baadhi ya majimbo yameandaa upigaji kura kwa njia ya posta, na ukusanyaji maoni ya wapiga kura umeonyesha kuwa Wademokrat wanapendelea kura kwa njia ya posta kuliko wa Republican. Patrick Nduwimana anaarifu zaidi katika ripoti iliyoandaliwa na mwandishi wa VOA Brian Padden.
Mwisho wa mdahalo, wagombea wa vyama viwili muhimu wanaowania uraisi waliulizwa iwapo watajizuia kutangaza ushindi hadi matokeo rasmi ya uchaguzi yatakapoidhinishwa rasmi. Mgombea wa chama cha Democrat Joe Biden alikubaliana na hilo.
Once the winner is declared after all the ballots are counted,
Mara mshindi atakapotangazwa baada ya kura zote kuhesabiwa, huo ndio utakuwa mwisho wake.
that'll be the end of it. That'll be the end of it.
Huo utakuwa mwisho wake.
And if it's me, in fact, fine.
Ikiwa ni mimi, kwa kweli ni sawa.
And if it's me, in fact, fine.
Ikiwa sio mimi, nitaunga mkono matokeo.
If it's not me, I'll support the outcome.
Lakini Rais Trump alisisitiza na kurejea madai yasiyothibitishwa ya udanganyifu mkubwa kutokana na upigaji kura kwa njia ya posta ambao unaweza kudhoofisha uchaguzi.
I am 100% on board.
Niko tayari 100%, lakini nikiona maelfu ya kura zimepigwa kwa njia ya udanganyifu, siwezi kukubaliana na hilo.
But if I see tens of thousands of ballots being manipulated, I can't go along with that. You got in.
Hata hivyo, mkurugenzi wa idara ya upelelezi FBI Christopher Wray alisema hakuna ushahidi wowote unaoonyesha kuwa mwaka huu kutakuwa na udanganyifu mkubwa wa kura kwa njia ya posta. Akionekana kuwa nyuma kwenye ukusanyaji wa maoni, Trump aliashiria kuwa kampeni yake itawasilisha shauri la kisheria kupinga kura zilizopigwa kwa njia ya posta iwapo atashindwa. Huenda uamuzi wa shauri hilo utatolewa na mahakama ya juu. Wakati huo huo, Rais Trump na chama chake wanasukuma uteuzi wa jaji Amy Coney Barrett kwenye mahakama ya juu kupitia baraza la Senate ili achukue nafasi iliyoachwa na jaji Ruth Bader Ginsburg aliyefariki dunia hivi karibuni. Kuna pia ripoti kwamba kutokana na Trump kutamka kila mara kuhusu udanganyifu wa kura, huenda akaziomba serikali za majimbo zinazoongozwa na Warepublican kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa kura za wananchi maarufu kama popular votes katika wajumbe wa mabaraza endapo Biden atashinda. Lakini kampeni ya Trump ilikanusha ripoti hizo. Katika mfumo wa baraza la wajumbe ulioanzishwa zaidi ya miaka 200 iliyopita, wabunge wa serikali za majimbo wanatumia matokeo ya kura za wananchi kwa kuchagua wajumbe kutoka chama kilichoshinda ambao watapiga kura rasmi kwa niaba ya wakazi wa majimbo yao. Wachambuzi wanasema kubatilisha matokeo ya kura za wananchi inaweza kwa kiasi kikubwa sana kudumaza imani ya umma kwa demokrasia yenyewe.
Hilo linaweza kuwakasirisha raia wengi wa Marekani ambao walipiga kura na kutarajia kuwa kura zao zingehesabiwa.
Mabaraza ya wajumbe yamezidi kuwa na utata baada ya kumtangaza George W. Bush mshindi wa uchaguzi wa rais mwaka wa 2000 na kisha tena kumpa urais Donald Trump mwaka 2016, ingawa wote wawili walishindwa kwenye kura za wananchi. Wakati wa Demokrati wengi wanatetea kuvunjwa kwa mabaraza ya wajumbe, wa Republican wanatetea mfumo huu usio wa moja kwa moja kwa upigaji kura kwa sababu unawapa haki sawa wapiga kura wa majimbo mpaka vijijini, kama anavyosema Hans von Spakovsky, kamishna wa zamani wa tume ya uchaguzi ya serikali kuu.
So that means candidates have to try to appeal to a much broader, wider segment of the American populace rather than just going to the big cities.
Hiyo inamaanisha kwamba wagombea wanapaswa kujaribu kuomba ridhaa ya raia kutoka sehemu zote za nchi badala ya kwenda kwenye miji mikubwa na kufanya kampeni huko.
Wachambuzi wanasema mvutano huu mpya wa baraza la wajumbe juu ya upigaji kura kwa njia ya posta unaweza kupelekea uchaguzi kumalizika bila kutangazwa mshindi rasmi. Iwapo hilo litatokea, kikao cha baraza la wawakilishi kitaitishwa ili kumchagua rais mpya. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Tunakamilisha matangazo haya kwa habari za burudani. Mwezi uliopita Somalia ameshuhudia kufunguliwa kwa kile kimetajwa kuwa taasisi ya kwanza huru na ya kisasa ya sanaa. Taasisi hiyo maarufu kama Somalia Arts Foundation inasema kuwa madhumuni yake ni kukuza ubunifu pamoja na kuhamasisha umuhimu wa kuwa Msomali. Mohamed Shed ametuandalia taarifa hii inayosimuliwa hapa na Harrison Kamau.
Fadoswa Hussein ni mtaalamu wa kupiga picha kutoka Somalia mwenye umri wa miaka 25. Kazi yake kubwa ni kuelezea maisha ya mji wa Mogadishu kupitia picha anazopiga.
Na ni shughuli ambayo huvutia watu wengi wanaomtazama mjini humo.
Dadka markay igu arkaan anoo camera wada, waxay dhahaan xishoodkaan iska qaade, sharaftaan iska qaade, maadaama aan gabar Soomaaliyeed.
Baadhi hunikashifu wakati wakiniona nimebeba kamera yangu na kusema kuwa ni aibu kwa mwanamke wa Kisomali kufanya hivyo.
Waxaan shaqo gabar Soomaaliyeed sharafteeni maaha bari, laakiin at the same time waxaa arkay dumarka aan magaalada ku arkan waxay dhahaan shaqo fiican.
Lakini mara nyingi ninapokutana na wanawake wenzangu, wengi wao hunipongeza kwa kuwa wanaelewa kwamba ninalenga kuangazia hadithi zinazowahusu.
Hussein pamoja na wasanii wenzake walipata nafasi ya kuimarisha kazi zao baada ya kufunguliwa kwa taasisi ya Somali Arts Foundation maarufu kama SAF. Taasisi hiyo ambayo ni ya kwanza huru inayoshughulikia sanaa nchini humo inalenga kuwapa wasanii kama Hussein nafasi ya kukuza vipaji vyao.
Carwadan wallaahi waa barnaamijan aad ugu farxay, maadaama ay tahay opportunity aan isku tusi karno dadka sawiraheena, maadaama labada gabdhood aan ka mid ahay.
Kuzinduliwa kwa SAF ni hatua kubwa sana kwetu kwa kuwa tumepewa jukwaa la kufikia watu wengi zaidi kupitia sanaa yetu. Taasisi hiyo pia inaangazia wanawake wapiga picha wanaofanya kazi za kupendeza.
Waxaan u arkaa opportunity oo sawiraheena only la tuso maaha.
Mwanzilishi wa Somali Arts Foundation Sagal Ali anasema ni sawa na ndoto iliyotimia.
Qof walbo Soomaali sheeganayo Soomaali ah
Tulibuni taasisi hii kwa lengo la kushirikiana na kila Msomali mwenye kipaji na hasa walioko ndani ya nchi. Wengi wao hawana nafasi ya kukuza vipaji vyao, hawana mahala pa kuonyesha kazi zao kama vile upigaji picha. Taasisi hii inatoa nafasi kwa wao kujiendeleza.
Wataalamu wanasema kwamba taasisi hiyo inatoa nafasi nzuri ya kuonyesha ulimwengu ukweli kuhusu Somalia. Salman Mado ni mhadhiri kwenye chuo kikuu cha kitaifa cha sanaa ya kisasa na upigaji picha.
Haddaan ka hadlo muhiimadda markaas uu leeyahay wadanka ama Soomaaliya markaas oo soo gudbintiisa, muhiimad fara badan uu leeyahay, gaar ahaan wadankeena.
Wakati ninapozungumza kuhusu sanaa ya kisasa na upigaji picha, lazima niseme kuhusu umuhimu wake kwa taifa letu ambao sasa hivi linaendelea kujikwamua kutokana na mapigano ya miaka mingi yaliyosambaratisha maisha ya kijamii.
Haddaa aragtid wadankeena hadda soo kabsanaya burbur badan ka jiray, mashaakil fara badan oo markaas ka dhacday.
Ukirudi kwenye historia, utagundua kuwa picha zimechukua nafasi muhimu katika kueleza ukweli wa mambo yaliyofanyika.
Haddaa badanaa haddaa fiirisid waagii hore internetka, waxaa ka aragi kartaa internetka haddaa ka buuxdo.
Kwa Hussein, nia yake ni kuendelea na taaluma yake ya upigaji picha, wakati pia akiwatia moyo wanawake kufuata nyayo zake.
Kazi nzuri kweli kweli, wanawake wa Somalia. Ama kwa hakika unatumia sanaa, unapiga picha mji wa Mogadishu, halafu unauelezea jinsi ilivyo kwa kutumia sanaa hiyo. Basi ni hayo tu kwa siku ya leo. Naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, na kusihi sana tuonane kesho, ambapo siku ya kesho tutakuwa na ile sehemu ya michezo. Ni matumaini yangu kwamba Sunday Shomari yuko tayari kabisa akipekua pekua katika viwanja vya michezo kwa ajili ya kuja hapa kukujuza yale yanayojiri katika ulimwengu wa michezo. Tuonane tena kesho katika Duniani Leo. Shukran sana na usiku mwema.